Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimekuwa nikifanya renovation hapa Lenana Center. Tumekuwa tukifanya renovation ya hii nyumba. Ukiangalia hii nyumba ilikuwa na mabati ya, sijui utaweza sema ilikuwa na grey ama red, juu ilikuwa mambo imechanganyikana hapo, sikuelewa kama mabati walifanya nini. Ukiangalia hii nyumba tumefanya renovation na ilikuwa imefanywa gypsum ndani, na ndio unaona watu wengi wanauliza pale, "Musa, nyumba yangu imefanywa roofing, imefanywa gypsum, kwani inaweza wekwa roofing nyingine?" Usiogope, mimi nafanyanga renovation ya nyumba. Hata nyumba yako ikiwa umefunga gypsum pale, mimi nakufanyia renovation. Ukiangalia nyumba vizuri, tumefanya renovation. Hii nyumba ilikuwa imejengwa tu kitambo, na tukarudi sasa tukakuja kuwekelea mabati pamoja na mbao. Ukiangalia huku mahali tu nimebakisha hapa ni hapa tu kiasi, bado tutaweka wall flashing, bashboard hapa ndio sasa ifike samu ya hii, ndio ifunika hapa vizuri, ndio hiyo fascia board itokee vizuri. Hai, kila wakati nakuambia pale, ukiwa na kazi ya roofing nitafute Musa the King of Roofing, na mimi natembea kila mahali dunia mzima tukifanyia kila mtu roofing. Umekuwa ukiona tunaenda pale, tunaenda pale, tunaenda pale ya mashughuli ya roofing. Jana tulikuwa Oldamo Rofil, juzi tumekuwa pande ya Samburu, juzi tumekuwa pande ya Ukambani. Yani mimi natembea kila mahali, bora ni kazi ya roofing, na mimi natembea kila mahali, bora ni roofing. Kila wakati nakuambia usikubali nyumba yako ijengwe, ujenge nyumba vizuri kutoka chini, alafu ikifika wakati ya roofing unatafuta ule mtu ajui kazi ya roofing. Ukiangalia vizuri sana kwa ile nyumba ambayo iko pale Samburu, huyo client nimemhurumia sana juu ile nyumba yake amejenga vizuri sana, nyumba kubwa kutoka chini ikafika kwa rendo. Ule fundi ambaye alikuwa amejenga hiyo nyumba kutoka chini alimwambia ati mimi najuanga hadi roofing, na ndio maana hiyo nyumba yako imetoka vibaya, na ndio maana tunarudi tena kwenda kufanya renovation, tubadilishe hiyo mbao, tutoe hizo mbao yote, tutoe mabati yote, tutoe yani kila kitu, tuanze hiyo roof fresh. Kwa hivyo usikubali pale ukiwa na nyumba yako pale inataka roofing, usikubali kubahatisha ule mtu ambayo anakuwekea roofing. Please nitafute na nitakufanyia kazi mzuri na utafurahia. Juu wengi wamekuwa wakidanganywa pale, wanaambiwa ati mimi najua kuweka roof, mimi najua kuweka roof, na hujui huyo mtu hata hujaiona kazi yake. Na ni mzuri kwanza hata kabla hujapea mtu roofing akufanyie, ni mzuri kwanza uhakikishe huyo mtu umeona kazi yake, ndio sasa apate kukuwekea roof. Lakini kama hajaweka, kama hujaona kazi yake, usikubali, atakudanganya na nyumba yako itaharibika vibaya. Ukiangalia kazi yangu si kitu ya kusema, ni kitu ambayo utaweza jionea. Ukiangalia hiyo nyumba vizuri venye imetoka, nyumba imetoka vizuri sana. Usikubali kazi yako ya roofing ifanywe vibaya na Musa the King of Roofing. Niko maeneo na natembea kila mahali, hata nyumba yako ikiwa Uganda, ikiwa Tanzania, ikiwa Mombasa, sisi tunatembea kila mahali. Umekuwa ukiona pale kwa channel yangu ya YouTube, umekuwa ukiona pale kwa FB, umekuwa ukiona pale kwa TikTok. Sisi tunatembea kila mahali, bora ni kazi ya roofing pamoja na gypsum. Asanteni sana na Mungu awabariki. Usikubali nyumba yako ifanywe roofing na ule mtu ambayo aelewi kazi ya roofing. Asanteni sana, Mungu awabariki.